Bana, si tumejionea jinsi ambavyo Majizo pamoja na Elizabeth Michael hatimaye sasa wameweza kuifunga ile ndoa takatifu kabisa. Wameingia kwenye pingu za maisha na ndio story ambako sasa hivi ni headline kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu story ya Paula na mama yake Hamisa Mobetto ndio ilikuwa story sasa hivi, kwa sababu bidada Hamisa Mobetto ameshachukua hatua na ameamua hicho alichoamua kupitia mwanasheria wake, na hicho ambacho anatakiwa kukifanya ndio maamuzi tunaweza kusema ya mwisho kwa Hamisa Mobetto aliyoamua kuchukua ili aweze kuclear kila kitu, asimharibie brand, maana kutengeneza brand ni kitu kikubwa sana. Lakini mkurugenzi wa EFM na TV Francis Kiza maarufu kama Majizo na mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambao ni wapenzi wa muda mrefu, wamefunga ndoa Dar es Salaam na kiukweli wamezungumza haya pana, shukuru Mungu tumefanikisha, hivi ndivyo nilivyotaka. Majizo amezungumza hayo, na sisi kama sisi tunawatakia kila laheri kwenye maisha mapya ya ndoa. Lakini pia ukiingia katika ukurasa wa kijamii wa EFM Tanzania utakutana na picha basi za bosi wao wakiwa wanamtakia maisha mema pamoja na huyo mke wake. Sasa hivi Majizo na Lulu sasa ni mke na mume. By the way, watu wengi walikuwa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na hii kapo pendwa, kapo ambayo walisi kwenye mahusiano almost miaka 5. Kiukweli wamepitia mengi, kama Elizabeth Michael ndo watatu siseme, kapitia misukosuko mingi sana huyu dada, amesema sana na watu wengi kwa kuvaa tu hiyo pete kidoleni miaka 5, lakini wakizidi kumdisi wakimwambia Majizo anakuchezea tu kuoa, wengine wakisema anatumia tu pesa zake na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuzungumza watu, naye akawa huwa havichukulii havitii maanani, na tulikuwa tunaona reaction zake, alikuwa anajibu tu kama jokes, mpaka akasema kabisa kwamba vipi bado tu ndoa, kwani Majizo anakuchunguza mpaka lini, unaona? Na vitu vingine kama hivyo ambavyo yeye aliweza kuvizungumza for that time kwa kipindi hicho hapo, na sisi tukaona kabisa kwamba yes, Lulu kama Lulu hapendi kuzungumza sana wala hapendi kuweka kila kitu kwenye hadhara. Lakini tukaona pia jinsi ambavyo siku zinazidi kwenda, tukaona sometimes havai pete ya uchumba, sometimes anavaa kama naye pia alikuwa imemchosha kidoleni, lakini kumbe alikuwa anafanywa surprise na mume wake. Watu wanauliza kwa nini ni Jumanne, kwa nini ndoa ikafanyika siku ya leo, kwa nini watu wakanyimwa kuingia na kamera na ambao walikuwa na simu zao wakanyimwa kuchukua video, ni kwa nini imefanyika siku kama ya leo, so special. By the way, majibu atakuwa nayo hao waliweza kufunga ndoa. Mimi nimekusogezea baadhi ya clip za video zikionyesha Majizo akiwa happy, lakini pia na Lulu akiwa happy. Raha bwana, kwanza wameshazoeana, ni marafiki, wanajua jinsi ya kutafuta mkwanja na vitu vingine vingi wanaweza wakahendo kwa sababu wamedumu almost miaka 5. Kila mmoja amempa congratulation, akiwepo bidada Wolper, lakini Steve Nyerere na wadada wengine wengi kina Maua Sama, wadada wengi ambao hawana chuki binafsi wameweza kumtakia hongera na kuwatakia maisha marefu, akiwepo pia Diva the Boss, naye pia ameweza kumtakia kila laheri na maisha mema yenye amani na upendo kwenye ndoa yao. Wewe basi uchukue time yako kwa kucomment, lakini pia kuweza kuwawish, pia kuwapa congratulations kama zote, ili tuamini kabisa ya kwamba wanaenda kushinda hii safari ambayo wameweza kuianza. Mimi ni Tatiana wako Ania, na kesho nao pia ni siku. Bye bye.